Naam, hujambo mwanamichezo, karibu tuzungumze michezo. Niko na semaji la Dodoma Jiji, atakwenda kuniambia maendeleo ya kwa upande wa wachezaji, lakini pia atakwenda kugusia kuhusiana na mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo umepangwa kupigwa siku ya tarehe 15 dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la KMC Complex. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko hapo Muksini Kimonje. Semaji, mambo vipi?
Safi safi, kiasi.
Uko fresh? Kiasi.
Yeah.
Bwana, pole na safari.
Asante, tunamshukuru Mungu tumefika salama. Yeah.
Miongoni mwa tukio ambalo limewagusa watu wengi sana, tukianza kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata kwa wadau wa soka mbalimbali, ni ajali ambayo mmeipata. Kwanza poleni kwa ajali.
Asante sana, nashukuru.
Tunataka tufahamu tukio lilivyokuwa mpaka nyinyi kupata ajali, ilikuwaje?
Tulianza safari siku ya jana asubuhi alfajiri, I mean, kutokea Ruangwa mkoani Lindi, na baada ya kuvuka Nangurukuru timu ilikunywa chai. Baada ya kunywa chai wakaanza safari sasa ya kuitafuta Somanga, Ikwiriri na hatimaye Dar es Salaam. Lakini kwa bahati isivyokuwa nzuri, yani kwa bahati mbaya, timu ilipata ajali kwenye mto Matandu, moja kati ya maeneo maarufu kidogo watu wanayafahamu, na ni maeneo korofi pia kwenye barabara ya Lindi Dar es Salaam. Ni sehemu ambayo ina muinuko hivi kidogo. Kwa hiyo wakati dereva anapandisha kwa spidi kutafuta pulling ya kushukia, baada tu ya kumaliza ule mpando anataka kuanza kushuka, akawa amekutana na rough road. Kwa hiyo gari ikawa imemshinda, akawa ameipiga mashimo mawili. Akapiga shimo la kwanza, akapiga shimo la pili. Baada ya pale tairi za mbele zikawa zimechomoka na gari ikawa imesha slide kwenda pembeni na ikavilingika mara mbili na kuingia mtoni.
Sawa sawa. Baada sasa kuingia mtoni, dereva alikuwa kwenye hali gani?
Yeah. Baada ya kuingia mtoni sasa, dereva alikuwa amebakia mbele kimsingi. Baada ya kutokea ajali na yeye akawa kama amepigwa na butwa, kwa sababu ile gari ni kama ina vyumba viwili. Kuna chumba cha dereva kina mlango wa kwake, alafu nyuma ndio wachezaji na benchi la ufundi wanakaa. Ila mara kadhaa tumekuwa tukikaa naye pale mbele kupiga naye story na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye akawa amejifungia sasa kule mbele, anatetemeka na anasubiri kusikia kama kuna lolote kubwa limetokea, kwa sababu ulikuwa ni mzinga mkubwa, ilikuwa ni ajali kubwa. Lakini tunamshukuru Mungu vile gari lilivyogota, wale ambao walikuwa wamekaa upande wa juu ambako gari limekaa juu, maana yake walikuwa wameangukia kwenye upande wa chini ambako gari lilikuwa limegotea kwenye mto na kuangukia wenzao, wengine kuangukia kwenye viti, wale ambao walikuwa hawajafunga mikanda ndio ambao walikuwa wameumia sana. Kwa hiyo baada ya pale maji yalikuwa yameingia kwa wingi sana ndani. Kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kuogelea, kwa hiyo walikuwa wanafanya juhudi za kuwaokoa kwanza wenzao wale ambao hawawezi kuogelea. Kwa hiyo vizuri lilifanywa likiongozwa na mwalimu Niza Alfani, kapteni Agustino Nsata na wachezaji wengine kina Salmini Oza na wachezaji wengine. Baada ya hapo sasa, baada ya kuona wachezaji wote wametimia na wametolewa nje, dereva naye akawa ametoka tayari, watu wakawa wamefika pale Samaria Wema. Ikabidi sasa waanze kufanya zoezi la kuokoa mizigo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, vile vyote ambavyo vilikuwa kwenye gari hakijaibiwa chochote, lakini tu isipokuwa kuharibika. Mabegi yote yalikuwa kwenye maji, laptop za walimu, tablets, simu za wachezaji pamoja na benchi la ufundi, 90% zimekwenda na maji. Ndio maana hata saizi ukijaribu kumpigia mchezaji au benchi au mpigie Maximi au mpigie, hawapatikani, na kama wanapatikana basi wamepata simu mbadala, lakini most of their phones zimekwenda na maji, tablets, laptop, kamera. Upande wetu wa idara pia umepata changamoto, kamera pia imepata athari ya maji. Kwa hiyo ndizo hizo, lakini uharibifu mkubwa ni wa gari kama mlivyoona usiku limetolewa, haliko kwenye hali nzuri, na ukiliangalia lile gari alafu kaambiwa watu wametoka hapa, kwa kweli tunasema bado kwamba ni kudra za Mwenyezi Mungu. Ya timu iliondoka jana jioni Nangurukuru, imeingia Dar es Salaam alfajiri ya leo, na baada tu ya kufika walipokelewa na jopo la madaktari. Tunamshukuru Mungu, viongozi ambao walikuwa Dar es Salaam waliweza kufanya hizo arrangement na vipimo vikaanza rasmi sasa vya awamu ya pili. Unajua inapotokea ajali pale pale huwezi kusema kwamba watu wote wako salama, kwa sababu yuko ambaye mwili unakuwa una ganzi, hawezi kujisikia kama anaumwa pale na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo leo ndo tumegundua kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wameumia. Yes, hakuna injury kubwa. Hilo tunamshukuru Mungu kwamba sijui amevunjika mkono, amevunjika mguu, amepata injury kwenye kichwa au mbavu, hapana. Lakini injury kubwa kwa wachezaji wetu ni kukatwa na vioo.
Wengi na wengi wamekatwa maeneo ya miguuni wakati wanakanyaga kutoka, pamoja na mikononi wakati wanajishikilia kutoka nje. Lakini pia ukiangalia ile gari upande ambao uko juu, vioo vyote vimevunjika. Kwa vile vioo vyote viliwamwagikia wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo wako ambao wameshonwa kama Alan Ngeleka na wachezaji wengine wameshonwa news, wengine wamefungwa tu bandage, vidonda vya kawaida, lakini most of the players wana changamoto hiyo, wameumia zile injuries ndogo ndogo ambazo unajua ukishachubuka mguuni huwezi kuvaa kiatu cha mpira. Na kioo au kujikata na kisu, nadhani wote tunafahamu inachukua muda gani kuweza kurecover. Sio muda mrefu sana, lakini inachukua muda, na ni almost wachezaji kama 11 hivi ambao wamekutwa, of course, ambao wamekutwa na hayo madhira, na pamoja na benchi la ufundi.
Nazungumzia kikosi kabisa hiki.
Kwa sababu unapozungumzia dokta amepata shida kwenye bega, daktari wa timu yetu, daktari wa viungo, yeye amekatwa na kioo maeneo ya mgongo, ameshonwa nyuzi za kutosha tu kwa sababu kimetoka huku juu mpaka maeneo ya paja. Umeona bwana, kilimwangukia kikamchoma. Sasa kwenye ajali unahangaika. Kwa wakati anapambana kukichomoa kikamchana kutoka huku juu mpaka chini. Kwa hiyo ni injury hizo ndizo ambazo tuko nazo na tuko Dar es Salaam bado kwa ajili ya kuendelea na matibabu.
Umezungumza upande wa physically, tuambie kwa upande wa psychologically, mambo yanaendaje?
Hawako vizuri psychologically. Hata mimi nimewahi kupata ajali pia. Sijui kama umeshawahi kupata. Ajali ina kitu kinaitwa wenge. Wenge la ajali linachelewa sana kutoka. Kwa hiyo psychologically hatuwezi kusema kwamba wako sawa. Psychologically maana automatically wametoka kwenye ajali hawako sawa. Tunao wataalamu wa saikolojia wako kambini wanaendelea kuzungumza na mchezaji mmoja mmoja kujaribu kuwaweka sawa. Ni jambo ambalo lita take time, lakini tumeamua tulifanye haraka ili na lenyewe pia tiba yake pia iwe ya haraka kidogo, kwa sababu na sisi pia tunakimbizana na tunazitaka hizo points za Simba.
Kwa pengine tutarajie kwamba mchezo wa siku ya Jumamosi dhidi ya Simba pengine ukaahirishwa kutokana na mambo ambavyo yanaendelea kwenda upande wa kikosi chenu.
Of course lolote linaweza kutokea. Mamlaka yapo kwa bodi ya ligi. Kama nilivyosema, sisi tumewaandikia barua na imejieleza kwenye ile barua, imeeleza kila kitu. Kwa hiyo asilimia naweza kusema lolote linaweza kutokea. Mechi inaweza ikaahirishwa au inaweza ikachezwa. Hayo tunasubiri mamlaka husika zenyewe sasa iweze kutoa tamko kuhusiana na mechi hiyo.
Na ina maana bodi ya ligi bado haijajibu barua yenu.
Bado haijasema chochote kuhusiana. Tumepewa tu pole kutoka bodi ya ligi kama wote mmeona, wametupa pole na taasisi mbalimbali zimekuwa zikitupatia pole, tunazishukuru kwa moyo huo. Lakini tunasubiri sasa barua rasmi kutoka bodi ya ligi kuhusiana na mchezo wetu.
Ambapo barua ilipelekwa bodi ya ligi ilikuwa ni siku gani?
Ni jana baada tu ya kutokea ajali jioni, baada ya kujiridhisha na hali za majeruhi majira ya usiku, na madaktari kufanya check up ya baadhi ya wachezaji, tukatoa hiyo taarifa kwa bodi ya ligi.
Jana. Sawa, semaji, mimi nisikuchoshe sana. Shukrani sana na karibu tena PMTV.
Asante sana.
Shukrani. Naam, huyo ni semaji la Dodoma Jiji Walima Zabibu kutokea kule Dodoma. Ameweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza hali za wachezaji kwa upande wa kikosi chao, takriban wachezaji 11 ambao bado hali zao hazijatengamaa na nini kitakwenda kutokea. Kumbuka kwamba semaji amegusia pia kuhusiana na barua ambayo amepeleka kule bodi ya ligi Tanzania kwamba tutarajie pengine mchezo huo ukahairishwa siku ya tarehe 11 mwaka huu 2025 dhidi ya Simba Sports Club. PMBet anakuambia endelea kubashiri 2025 wapo kwa ajili yako. Hakikisha kwamba unamiliki gari ama unapata pesa taslim kutoka kwenye promotion ya Super Royal Sport ambayo inapatikana PMBet. Website ni ile ile www.pmbet.co.tz. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera ni Muksini Kimonje.